Sasa vipi sasa, simkubalie awe shemeji yetu?
Amna
Huyo ndo anakufaa msanii mwenzio. Sasa mimi nakushauri.
yule anajulikana sana. Sometime kudate na Sun Master ambao anajulikana na kwa sometime anakuwa jau sana kila mtu anamjua.
Sasa dokta, si ndo unatobolea hapo hapo?
Mimi nishatoboa. Nilipobakia ni sehemu ndogo sana. Umeona? Au nataka niwe kama Harmonize kila siku anabadilisha mastar. Harmonize ile kapagawa. Yaani akili ya Harmonize na mimi ni vitu viwili tofauti.
Bwana mtazamaji, mambo vipi? Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Niko leo hapa maeneo ya Korogwe, Tanga, nimekuja kumfata wanamuita Dokta wa Mchongo kupata na interview kijijini kwao walipozaliwa. Wengi wanamwona da hawajui chimbuko na asili alipotokea. Sasa leo mtazamaji, wewe ambao unanifuatilia, kama unavyoona nyuma yangu kuna view kubwa ya mlima. Huku ni Tanga, Korogwe, maeneo ya Korogwe ambapo anapatikana Dokta wa Mchongo. Nimekuja na huku kufanya interview maalum na yeye kuhusiana na alikozaliwa na yale ambayo sasa hatuyajui akiwa huku kwao na kabla hajawa mtu maarufu sana. Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Upande wangu wa kulia yupo wanamuita Kidali, amepoa. Vipi mzee wangu?
Kama kaa fresh.
Fresh eh? Bwana, leo umepoa.
Bwana, shukrani sana.
Ukiwa mjini uvaagi hivi, ila ukiwa kwenu unavimba.
Sinajua kuna tulipozaliwa, kwa hiyo inabidi watu waone tuna utofauti.
Bwana, nyuma yangu naona kuna mlima mkubwa sana mzee, upepo yani da. Bwana, huku ndo kwenu nini?
Huko ndo nilipozaliwa mimi. Hapa kunaitwa Bwiko.
Bwiko.
Bwiko. Kunaitwa Bwiko, ni wilaya ya Korogwe.
Wilaya Korogwe, mkoa wa Tanga, Bwiko.
Tarafa ya Mombo. Hapa ndo nimezaliwa mimi bwana.
Ni kipi ambacho Watanzania na mafansi wako au wale mashabiki ambao wanakufuatilia wanakuona tu kule mjini bwana unakimbiza, ushakuwa superstar, lakini hawafahamu kule ambapo mtazamaji, yani huku kuna vumbi sio poa. Yani hapo ninavyokuambia nakaribia kuwa mweupe, yani nakaribia kuwa mweupe kiasi kwamba sioni vizuri, tofauti na kule mjini. Bwana, kitu ambacho mashabiki zako wakifahamu kuhusiana na asili ya ulikotokea kabla haujawa maarufu na sasa hivi ulivyokuwa maarufu, nini kilikusukuma ukaenda Dar ukawa superstar, na kwa nini superstar hukuupatia huku umeenda kuupatia Dar?
Unajua katika maisha siku zote hata kidini umeona wanasemaga kwamba ni ngumu sana mtu yoyote kufanikiwa sehemu ambayo amezaliwa. Umeona? Yaani ukitokea mfano labda umefanikiwa sehemu ambayo umezaliwa, unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ni mara chache. Umeona? Hapa ni kijijini, naweza nikafanya content nyingi zikaenda viral, lakini sio kama nitakavyofanya nikiwa mjini. Mfano wewe sasa hivi unani host, umeona? Kwa kule kuna media kibao ambazo zikinihitaji muda wote natakiwa niwe active kwa ajili ya kwenda kufanya interview, hasa niko mkoani huku, nimetokea labda nimetrend. Yaani inakuwa kuna baadhi ya vitu utavipata, mfano endorsement, matangazo. Huwezi ukawa mkoani afu tangazo lipo Dar, ni vitu viwili tofauti. Umeona? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Umeona? Hivyo hivyo tunasema.
Sasa nini ambacho kimekufanya umetoka Dar umekuja huku? Kuna watu wanategemea content zitakuwa zinatokea kule, umekuja huku umetufanya sisi, umetulazimisha sisi kama timu nzima ya Junior Media tukufate mpaka huku. Nini ambacho kimekusukuma umekuja huku bwana mzee wangu? Watu na mashabiki zako wanatamani kujua kile ambacho kimekusukuma mpaka umekuja huku.
Bwana, jambo ambalo limenileta huku, nimekuja kwenye harusi ya brother wangu. Umeona, akitoka yeye anafuatia mimi, anaitwa Yusko Lingard. Ameoa, umeona, kwa hiyo nimekuja kwenye harusi ya brother kwa ajili ya kumsupport. Umeona, licha ya hivyo pia ni naweza nikasema pia nimeweza kubadilisha location ambayo naishi. So kila siku na shoot sehemu moja da Magomeni, si wapi. Sometimes unatakiwa ubadilishe location ili yule mtazamaji ambaye anakufuatilia aweze kujua kwamba huyu mtu kumbe yupo serious na kazi. Umeona? Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya mambo mawili. Cha kwanza nimekuja kwa ajili ya harusi ya brother, umeona? Cha pili nimekuja kama kuwasalimia vile ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao tupo nao kila siku katika shughuli ambazo tulikuwa tunazifanya hapo zamani. Umeona? Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya brother.
Bwana, pembeni yako naona mshikaji naye amepoa. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi ni aje?
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana mzee wangu, angalia kamera bwana.
Safi, nakubali.
Mambo poa?
Mambo oji kabisa.
Bwana, unamfahamu kiongozi hapa?
Huyu wa kwangu kabisa.
Wa kwako. Wa kwako kivipi yani?
Wa kwangu. Uswazi huyu baba kwenye masuala ya sanaa kwanza. Huyu ameanzia huku mpaka mnamuona huko Dar es Salaam. Ameanzia huku na kwa kifupi sanaa ameanzia huku Swahilini. So mpaka sasa hivi mnamuona Dar es Salaam, lakini kaja leo mpaka leo timu ya Junior nzima imemfuata huku. Kaja huku kwenye harusi ya brother yake. Tumetoka kwenye harusi hapo.
Mwamba ndio akaniambia Junior timu nzima itakuwepo. Akaniambia twenzetu ndugu yangu, kwa sababu sanaa yake tulianzia tuko naye pamoja, kwa jina kama wanavyoniita Sniper Star, mimi nafanya muziki. So mwenzetu ndio tuko tunamuombea Mungu, Mungu aendelee kumpushi kabisa.
Bwana, nini unaki appreciate kutoka kwa Dr. wa Mchongo wewe ukiwa kama mtu ambaye ameanza sanaa huku akiwa wanaita from zero to hero? Nini ambacho unaki appreciate sana kwa Dokta?
Doctor ana motivate vijana wengi huku Uswahilini kujihisi kwamba kujisikia kwamba nao wasijikute kwamba labda wakajidharau, labda wana vipaji huenda wakavimezea vikaishia huku huku Uswahilini. So huyu ana motivate vijana wengi, tunapata hamasa. Na mimi mwenyewe sasa hivi naweza nikasema kwenye sanaa in short dogo alinikuta. Lakini sasa hivi mwenzangu kapenya yuko mbele, umeona? Mimi sasa hivi yani napandwa na hasira za kutosha yani.
Sasa unapandwa na hasira kivipi? Wewe ni comedian, mwanamuziki, mchekeshaji, mwimbaji?
Mimi ni mwimbaji.
Mwimbaji wa gospel, mwimbaji wa singeli, mwimbaji wa
Mimi naimba music wa aina yoyote, lakini hususan nimebase kwenye hip hop.
hip hop, mambo ya kwenye bongo flava huko, mambo ya kuwarusha watu.
Bongo Flava. Ba mdogo.
Sasa wewe ulianza, bwana mdogo akakupita.
Akanipita.
Unafikiri nini ambacho kwako kimekuwa ni changamoto kwamba bwana mkubwa yeye amekuja amekukuta afu yeye akakupita, yani shwa
Waya kwenye sanaa inategemea, unaweza kukuta mtu sasa hivi labda ulikuwa star, lakini mwenzako akaja akapenya akapita moja kwa moja kutokana na harakati zake atakavyozipelekea. Unajua wengine tulikuwa tumezianza sanaa lakini tulikuwa tushajiingiza kwenye familia. Sasa Chalia alikuwa bado hajajiingiza kwenye nini? Kwenye masuala ya kujihusisha na familia. So mwenzangu alipokuja na sanaa yeye moja kwa moja kanyoosha. So sasa sisi wengine tulikuwa tupo kwenye familia. Sasa ile ukipata 50,000 unasema ukarekodi, 50,000 nikarekodi. Hapana, so inakuwa uongo.
inakuwa uongo.
Sasa hiyo hapo imetusababisha mpaka sasa hivi ndio bado tuko nyuma. Lakini tunahitaji na sisi kupata masponsor ili waweze kupenya huko mbele.
Mbali na masponsa kuna wanasema kuna jitihada binafsi. Tukimuuliza Dr. Sizani kama alipata wadhamini au masponsa, alianza kuonyesha jitihada binafsi. Baada ya jitihada binafsi kumanuva katika kile anachokifanya, ndo anaanza kupata exposure ambazo anazipata sasa hivi. Ni kitu gani ambacho Watanzania na wale ambao wanatufuatilia hawakifahamu kutoka kwa Dokta, mbali na kumuuliza yeye mwenyewe kama muhusika? Yani wewe ambaye anakuwa, yani toka anakuwa unamuona mpaka sasa hivi alipofikia, kitu ambacho watu wanaomfuatilia hawakijui kutoka kwake, wewe unakifahamu?
Mimi ninachokifahamu hapana, yani ninachokifahamu zaidi mimi hapa ni kutokana na tuseme hata familia yake pia. Hata familia yake pia imehusika upande wa kumpush. Umeona? Sasa kama mfano unafanya sanaa, alafu nikaona brother zangu mimi hapa anaifuatilia ile sanaa yangu kwamba na mimi nichomoke. Hapo si moja ya push hiyo. So kama una wengine tunafanya sanaa, unakuta labda ndugu anajua unafanya sanaa, lakini kama wengine kama kuna mikunjo hivi. Sasa nyingine sasa unajipambania wewe mwenyewe, lakini kila siku unabaki tu watu anakuuliza, "Oya vipi umeishia wapi mpaka sasa hivi?" Lakini msaada unakuwa ni mdogo. Hapo so hii inakuwa ngumu hapo kupenya kwa haraka.
Kwa inakukata.
Inankata hiyo.
Bwana, shukrani mzee wangu. Umetisha sana. Bwana, poa poa.
Safi.
Sasa dokta, kwa kumalizia bwana, tumekuja huku bwana, sisi tunataka tugeuke turudi da, tunarudi wote au unabaki kwanza mzee?
Bwana, mimi nipo hapa. Valentine nimekuja kula kidogo na watoto wakali wa Kitanga. Unajua kule da mademu wengi, wengi wako.
Huko hamna watoto wakali bwana, hapo niache mzee wangu.
Sasa huko ndo mapenzi yalipozaliwa Tanga. Kwa hiyo yani huko kuna kila kitu.
Eka nukta. Umesema umekuja kwenye harusi ya blaza yako. Watanzania wanataka ujue kituo kinachofuata kutoka kwa blaza Yusko, kituo kinachofuata kwa Isa Dr. Mchongo, si ndio?
Ndio. Yani kwamba na mimi nitakuja kuoa
So utakuja kuoa, lazima uoe mzee, vipi?
kutokana na dini inavyoruhusu.
Lazima uoe, yani hata ukigoma sisi lazima tukuozeshe mzee.
Nitakuja kuoa lakini sio sasa hivi. So unajua yule brother yangu sio msanii.
Mpaka mwaka gani?
Mimi ni msanii, kuna tofauti kubwa sana hapo. Mimi nina mambo mengi sana. Mwanamke ambaye nitamuoa inabidi awe mvumilivu kwa sababu mimi nafanya sanaa. Ninapofanya sanaa mimi maisha yangu, kila kitu ambacho nitakuwa nakifanya ninaigiza uhalisia. Hata nikiambiwa nifanye video ambayo labda iko nje na maadili, ila sio maadili hayo kuyavunja yale moja kwa moja. Kuna video nyingine ziko nje na maadili unatakiwa ufanye kutokana na unafanya sanaa. Umeona? Lakini kama inahitajika ufanye, inabidi ufanye. Si ndio hivyo? Sasa mke wangu inabidi nipate mke ambaye ana akili ya kujua kwamba huyu mwanaume anafanya sanaa inayoeleweka. Umeona? Lakini sawa nitakuja kuoa lakini nafikiri bado kidogo.
Lakini mchumba si upo shemeji yetu?
Mademu ninao wengi, na mademu kibao.
Hii kali ese. Da, hapa uvumilivu umenishinda.
Bwana mtazamaji, kwa wewe dada ambaye ufahamu, Dokta hana demu, ana mademu wengi kibao. Kama mzee kama wangapi hivi?
Yaani ni DM ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi ndo nachagua kwamba demu huyu ni date naye, huyu hapana, huyu.
Kuna superstar sheko kukutafuta?
Demu yupo Yupo.
Yupo? Superstar kabisa kakucheki.
Yupo dada mmoja hivi akiarusha.
Bwana, hizi ni privacy za watu. Kama kashakucheki, bwana dokta huko kashavuka. Yaani hizo level kashamaliza. Sasa vipi sasa, si umkubalie awe shemeji yetu?
Amna date.
Huyo ndo anakufaa msanii mwenzio. Sasa mimi nakushauri.
Amna, yule anajulikana sana. Sometime kudate na Sun Master ambao anajulikana na kwa sometime anakuwa jau sana kila mtu.
Sasa dokta, si ndo unatobolea hapo hapo?
Mimi nishatoboa. Nilipobakia ni sehemu ndogo sana. Umeona? Au nataka niwe kama Harmonize kila siku anabadilisha mastar. Harmonize ile kapagawa. Yaani akili ya Harmonize na mimi ni vitu viwili tofauti.
Sasa huko mzee wangu tusifike huko. Sisi tunazungumzia wewe na swala lako la kufanyaje? Swala lako la wewe la kuoa bwana, blaza ameoa na sisi tunategemea wewe uoe. Mambo ya sanaa yapo, mambo ya uigizaji yapo, lakini tunategemea wewe wenyewe ufanyeje mzee wetu uoe.
Sawa bwana, mimi sawa nitaoa, nafikiri 2026 itavuka hii. Nitaoa na nitafanya harusi kubwa, nitamiita hata nyinyi mtakuja mtashuhudia. Nyie si wanangu. Familia kubwa. Najua msanii yoyote familia yake kubwa ni mtu ambaye ana host kama wewe. Bila, yani mimi bila wewe mimi siwezi kufanya kitu chochote. Umeona? Kwa hiyo ipo hivyo.
Kuma tunaondoka wote jioni hii au tunakuacha paka lini sasa mzee wangu tukiachana Valentine?
Yaani mimi nipo nafikiri hapa nitarudi kwenye tarehe 10 na tarehe 20 nitarudi Dar. Tarehe 20 mwezi wa pili ndo nitarudi Dar.
Ndo tarudi da.
Karibia na mwisho wa mwezi, si unajua ndo hela zinatumwa kule sasa hivi. Hela nitaonga, harusi ishamaliza pesa mingi. Si unajua, kwa hiyo ngoja nisubirie.
Bwana dokta sasa unavimba paka unakera sasa yani.
Pesa mingi imemwagika kwenye harusi. Si unajua brother. Brother wangu akitoka yeye mimi.
Bwana dokta, shukrani sana mzee wangu. Umetisha.
Kawaida.
Bwana dokta leo amepoa. Bwana ngoja leo dokta tukufanyie drip check. Tukianzia kwenye miwani bwana, imekula ngapi bwana?
Hii miwani bwana hii. Hii nimechukua 55,000. Nimechukua 55,000 pale Sinza. Sinza Mall. 55,000 hii moja 55,000.
55,000. Tukija kwenye unyama wa shingoni
Hapa hii cheni. Hii cheni nimechukua 45,000.
45.
45,000 sio hela nyingi kidogo.
95 hiyo. Imeshaondoka.
95 hapa na hapa tu.
Unyama wa njano mzee wangu unaenda kwa ngapi?
Kwenye shati hapa. Shati nimechukua 70,000.
70.
70. 70,000. Jambo la serious. Umeona mimi nikiongeaga vitu vyangu vinakuwa ni vitu vya serious. Yaani drip check ambayo unanifanyia ndo jinsi nilivyonunua. Sasa kama nimepigwa, kama itakuwa ni sahihi, wata comment wenyewe.
Tajiri hawezi kupigwa bwana.
Wanaojifanya wanajua nguo ndio wata comment. Umeona? Hapa 25,000 tu. Hivi vinajulikana pia.
Bwana tukija kwenye unyama wa Air Force chini hapo
Air Force chini hapa hii 45,000.
45. Socks hapo sawa, nataka tuambie socks 10,000.
Socks 1,000.
Bwana mtazamaji, anaitwa Dr. wa Mchongo, tumempigia drip check pamoja na exclusive interview kutokea Tanga Korogwe. Bwito Buiko.
Buiko.
Bwana miji ya watu sije tukakosea majina, usiku tukafuatwa bwana. Nyuma yangu unaona ni mlima mkubwa, view kutokea maeneo ya katika mkoa wa Tanga. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kukumbushe tu kutokea hapa, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, follow, share, like na kucomment, ambazo alama hizi unazipata kutokea chini ya video yako ambayo hii unaitazama kutokea hapa. Nisikuchoshe kutokea hapa, sina la ziada, nikuage na nikutakie siku njema. Bye bye.